Watahiniwa waliofanya mtihani wa darasa la saba ni 26,164, sawa na asilimia 99.2 ya wanafunzi 26,376 waliosajiliwa. Kwa taarifa inaonyesha masomo ya hisabati na Kiingereza amefanya vibaya, na wadau wanaona kuwa changamoto zinazowakabili walimu zishughulikiwe, kwani zinachangia ufanisi usio na tija.
Kwenye somo la Kiingereza tuna asilimia 34, tuko nyuma sana.
Kuna walimu ambao tayari wamevunjika mioyo kwa sababu wana malalamiko mengi. Hao kwenye mazingira haya watiwe moyo, na ikiwezekana kama kuna motisha wapewe motisha.
Matokeo yanatangazwa kimkoa, lakini bado shule za serikali zinatakiwa kuongeza nguvu ya ufaulu.
Hakuna shule ya serikali iliyotoa wanafunzi 10 bora, wote wametoka Wanya Springs. Hatusemi nani, lakini kujitafiti kwamba ni kwa nini shule za serikali hakuna ambaye ametoka mwanafunzi bora.
Idara ya ukaguzi wa elimu ziwezeshwe ili kuzifikia shule zote na waweze kubaini kasoro zitakazopatiwa ufumbuzi.
Idara ya ukaguzi ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu haina uwezo, iko mahututi kifedha, haina namna ya kuweza kukagua shule zilizoko, inahitaji kuwezeshwa na wakurugenzi wa halmashauri. Lakini vile vile miundombinu kama vile madarasa bado sio ya kutosha. Tuna madarasa machache, madawati tuna changamoto. Kwa hiyo miundombinu yote kwa ujumla ukikusanya ukaangalia na shule za private utagundua shule za serikali miundombinu yake haijawa bora zaidi ukilinganisha na ile za private.
Hata hivyo, mkoa umefaulu kwa asilimia 86.9, kwani ni zaidi ya asilimia 8.4 ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2015 ambayo ufaulu wake ulikuwa asilimia 78.5. Pia mkoa umevuka lengo la BRN ambapo mkoa wa Geita ulikuwa umepangiwa lengo la asilimia 80. Kwa hiyo mkoa umevuka lengo la BRN kwa asilimia 6.9.